Du, hivi ni kweli?
Ukija Moshi kuna wasanii ambao huwezi acha kufika kwao na ukajua mazingira yao yako vipi. Temba, mmoja kati ya wasanii ambao kwenye game kwa muda mrefu sana na bado mchizi anaendelea kufanya game ya muziki hapa Bongo, na amezaliwa Kilimanjaro Kibororoni, na leo tumeona tuje kumtembelea na kilichosababisha ni Wasafi Festival 2019 Moshi, Temba atakuwepo. Kwa hiyo tunaenda zetu kwa mshua pale kumuona kidogo, kupiga naye story mbili tatu, kipindi ambacho Temba alikuwa anaishi huku na sasa hivi Wasafi Festival 2019. Mimi naitwa Mo Town Sanya. Kama unavyoona nini, hapa ndio nyumbani kwa kina Temba, nyumbani kwao alipozaliwa Mheshimiwa Temba, mtoto wa Kichaga. Naitwa Temba, mtoto wa Kichaga. Tunaingia tayari tushakuwa wenyeji, hatugongagi. Mzee, baba, shikamoo.
Baba vipi?
Na kuona upo shwari kabisa eh?
Shwari. Karibuni sana.
Mzima, uko vizuri.
Apoa. Hamna neno. Karibuni sana, hapa ndio kwa Mheshimiwa Temba. Lakini sasa ana mji wake mwingine nitaenda kuwaonyesha.
Kwake huko, kwake kabisa hapa, lakini ndo kwako wewe
Kwake. Kwake kabisa. Hapa mimi ndio kwa babu, kwa mzee.
ambapo yeye amekula hapa kila kitu hapa.
Yeye ameshakuwa mkubwa sasa, songe mbele. Anatakiwa ajitegemee, asinzoee.
Asikuzoee.
Asinzoee.
Asilete mazoea sana, asilialie njaa.
Yeye anatakiwa ajitegemee, alee na watoto wake. Mimi hapa ni kwangu, akija anakuja kama mgeni, kama nyie. Alale siku moja ya pili, aondoa asepi.
Asepe, asizoezoe eti oh baba sana shida hapa, mtumia hata 200,000 hapa.
Wewe. 200,000 mimi nitatoa wapi? Mimi niko kijijini huku, 200,000 nitatoa wapi?
Kuna kile kipindi ambacho Temba alitakiwa, alikimbia jeshi Temba. Ilikuwaje ile?
Kwa kweli mimi siwezi kujua, lakini jeshi lilimpenda sana. Sasa walipokosania sijui.
Sasa kwa nini alikimbia? Si baba unajua kwa nini alikimbia, mtu elezee.
Hakukimbia in search. Alikuwa sijui na alama alama zile za kuchora zile, akaambiwa jeshini hakutakiwi mtu mwenye alama si yale machatu chatu mkononi na nini.
Nini tatu zile wanazochora chora zile wasanii.
Wakamwambia sasa bana, madam una alama basi huwezi kuwa mwanajeshi.
Ndio ikakimbia.
Hakukimbia, wao walimtema.
Walimkataa. Kwa hiyo anavyosemaga alikimbia, kumbe yeye ndo alikataliwa.
Yeye ndiye alikataliwa kwa sababu zile alama haziruhusiwi jeshini. Hapa ndio Temba amezaliwa. Tumeishi hapa miaka hiyo mpaka akaenda kusoma huko Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi anaendelea na maisha huko, lakini bado tunaendelea kuangalia maisha yataendaje.
Alivyokuambia kwamba anafanya mziki sasa hivi, ulichukuliaje kama mzazi?
Nilichukulia kwamba ni fani pia ambayo inafaa, ambayo ili mradi imsaidie kwenye maisha yake. Huko kote kwetu huko.
Ndio. Kwako huku kote. Sio kwa Temba huku.
Sasa mimi kifa si ndio wanabaki wao.
Kwani Temba ndo mtoto wa mwisho wa kiume?
Si wako wawili na wengine, mimi nimezaa watoto wengi wengi tu. Huku kote unaona hivi mpaka huku kwa jirani yangu
Kwa huku kote huku ni kwako.
huku kwetu.
Wewe mwenyewe ni vitu gani ambavyo unapenda sana kufanya ukiwa nyumbani?
Mimi ni mfanya biashara ambayo sichagui biashara, hata nikifuga ni biashara, hata nilikuwa na duka la hardware zamani, baadaye nikawa na duka la spare, basi nikaendelea na maisha hivyo hivyo mpaka unavyoona sasa hivi nimezeeka, nimerudi hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo najitegemea vya kutosha.
Na uko vizuri.
Hayo si usumbui watoto.
Unaga ile kuhitaji msaada ile kwamba unajua bwana wazee sasa nani Temba, hebu tuma basi hata 200,000 na laki.
Wapi, hata akituma hiyo labda akipenda mwenyewe, lakini silazimishi.
Unamwacha afanye mambo yake kwa sababu ni muda wake.
Na siombi ombi hela kwa ajili ya kula au kunywa au nini. Nikiomba hela kwa ajili ya maendeleo ambayo nitawaonyesha. Usipopanga maisha ya baadaye, ina maana baadaye ni shida.
Ndio.
Kwa hiyo kama unavyoona hapa, mimi nimejitegemea mwenyewe katika hii hali unayoiona, lakini baadaye mimi sitakuwa sipo. Wao si wanatakiwa waendeleze?
Kabisa.
Sio wao tu, na watoto wao. Umeshaona? Hatuna.
Na huyu ni nani, mama mdogo?
Huyu ni mama, huyu ndio mke wangu.
Mke wako eh? Mami, mbona unakaa mbali hivyo jamani? Hautaki hata tuongee?
Mzima?
Mzima kabisa.
Uko vizuri?
Vizuri kabisa.
Temba umemwonaona mara ngapi hapa nyumbani?
Temba anakujaga sana.
Hana shida.
Hana shida yoyote. Hana shida mtoto wangu kabisa.
Kabisa. Mwambie kitu, atakuwepo Jumapili pale uwanja wa Majengo anafanya show ya Wasafi Festival. Wewe unaichukuliaje na unampokeaje?
Yaani nitampokea vizuri sana na nazidi kumwombea Mungu azidi kwenda juu.
Au sio?
Mtoto wangu, maana nimemkuta hapa akiwa mdogo darasa la 3, nikawalea vizuri, kwa hiyo wako vizuri tu watoto wangu sana wananipenda na mimi nawapenda.
Na wanakupenda. Bwana, Wasafi Festival 2019. Balaa zito, tunazima moto, tunapandisha moshi, alafu tuko kwa kina Temba alipozaliwa na tupo na baba. Kwa hiyo tunaenda zetu kule kwa Temba alipojenga kule. Kwa hiyo inabidi ukae mbele. Bwana. Bwana, sisi tunaenda Temba kule alipojenga. Sasa mjengo wa Temba. Na kama umesikia point ya mzee anakuambia hahitaji msaada.
Nikamwambia kipara yuko mtoto kitanga kwake aliyekananga si akanipanga, bebi nitakupa meli. Bebi nitakupa meli.
Tumefika sehemu ambayo Baba Temba ametuleta, ambapo Temba ametengeneza au amejenga. Sasa kwa hiyo hapa hamna mtu ambaye anakaa.
Wako watu.
Yeye pia alitengeneza kwa ajili ya kuja kukaa yeye au kwa ajili ya wapangaji?
Investment wapangaji.
Hii kwa ajili ya wapangaji
Unaona? Biashara.
Bwana, tupo kwa Temba, yani Temba mwenyewe, Mheshimiwa Temba, hapa ndipo ambapo amejenga mjengo wake kwa ajili ya wapangaji, yani ni nyumba kwa ajili ya watu ambao watatoka sehemu moja kuja sehemu nyingine. Kweli. Bwana, sio mchezo hii. Bwana. Hii ni nani?
Hii ni bar. Tunataka tufungue bar.
Sasa hii itaanza lini?
Desemba.
Mwaka huu. Kwa hiyo Temba hapa anakuja kufungua.
Atakuja Desemba tunakuja kufungua. Ndio tuko kwenye finishing.
Ndio.
Umeshaona eh?
Labda ina vyumba vingapi vya wapangaji?
Kama 25 hivi.
Kwa ajili ya wapangaji.
Hata kidogo una invest kidogo kidogo, sio kwamba ni siku moja imejengwa. Hii ina miaka 30 toka imeanza kujengwa hii.
Miaka 30. Sio kweli bwana.
Nakwambia mimi si ndio nilikuwa nasimamia. Sasa hivi 30.
Miaka 30. Kwa hiyo ameanza kujenga akiwa na umri gani?
Yaani toka ameanza tukaanza naye
Ilikuwa ndo mwaka gani?
akiwa mdogo.
Kabla hata hajaanza muziki.
Akiwa shule.
Alifanya kazi jeshini kwa muda mchache.
Hapana, alisoma baadaye wakamkataa.
Hivi ulijisikiaje pale ambapo jeshi lilimkataa Temba?
Lakini sasa hata kama utajisikia vibaya, lakini sasa utafanyaje? Kwa sababu alikuwa amejichora kitu.
Sasa na shule alikuwa anaruhusu kweli mtu kujichora?
Sikuelewa.
Na wewe alivyojichora ulikuwa hujagundua hiyo?
Sijagundua kwa sababu Yesu alikuwa anakaa Dar es Salaam kwa shangazi yake, mimi sasa siko Moshi.
Kwa ulikuwa hujagundua, baada ya kufukuzwa jeshini ndo ukaja kugundua kwa sababu hiyo. Ulijisikiaje?
Nilisikia vibaya sana kwa sababu nitarajia angekuwa mwanajeshi. Sasa wakasema hawezi kuwa mwanajeshi kwa sababu ana yale mabaka.
Na tattoo.
Mnaita nini?
Tattoo.
Tattoo, okay.
Kwa hiyo ulimsema sana Temba.
Lakini ndio hivyo.
Sasa hivi mbona kama ameziongeza zile tattoo?
Si ndio alizitaka.
Kwa hiyo haina shida tena.
Haina shida. Imeshakuwa ndio nani yake.
Imekuwa ndo identity yake.
Identity yake.
Niambie kitu kingine labda ambacho Temba anategemea kukifanya hapa kwenye mjengo wake huu wa biashara.
Hapa sisi ni kuweka tu wapangaji au baadaye guest whatever, lakini ni kwamba maisha yataenda. Baadaye akipata nguvu, akija kuweka vitanda na nini, si atafanya guest tu, si tayari jengo limekamilika.
Kabisa. Na ni kitu gani ambacho watu wengi hawakijui kutoka kwa Temba na leo labda tungependa tuwafahamishe kupitia Wasafi TV?
Kama ni yeye ana mke wake, ana watoto, wanaendelea vizuri, watoto wako shule. Sidhani kama kuna tatizo lolote.
Kwanza sema na moyo wako, usiringie uzuri wako, kuna kupandaga mami na kushuka, tupendane forever mpaka kufa.
Tupendane forever paka kufa. Usiku nikipita Twitter, mami na kukuta Twitter, nikisema nikucheki Insta, nakuta ushaposti picha.
Pesa zisikupe uchizi, kiburi na kutudharau, wale tulokupa shavu sasa unatusahau.
Kiburi na kutudharau.
Huu ndo mjengo ambao Temba, Mheshimiwa Temba, mwanamuziki au sio, ambaye ameinvest pesa mingi sana. Unaambiwa huu mjengo una miaka 30 toka uanze kujengwa mpaka hapo umefika. Bro, hiyo nakupa hiyo miaka 30 nyumba imeanza kujengwa hii mpaka sasa hivi hapa. Na mzee wetu ndo ametuambia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Temba amewekeza hela nyingi sana, na kama umeona huko ndani kuna vyumba kwa ajili ya wapangaji na kuna sehemu pia ya kufungua baa. Sasa hivi ndo anamalizia malizia. Kwa hiyo hapa tukirudi umetuambia mpaka mwezi wa 12 kutakuwa kuko tayari.
Kutakuwa tayari. Itakuwa kumefunguliwa na shughuli zitakuwa zinaendelea.
Na wewe ndo utakuwa msimamizi mkuu au yeye ndo atarudi kabisa?
Hata kama mimi itabidi atafute msimamizi kwa sababu mimi nishazeeka sitaweza.
Haya baba, tumepata vitu vingi sana.
Sawa sawa.
Bwana, mimi sina maneno mengi na nimekutoa kule kwa mzee, nimekuleta mpaka huku ambapo Temba pia amefanya kazi nzuri ambayo ni kwa sababu ya mziki na vitu vingine ambavyo Temba anavifanya, na sisi kama Wasafi TV tunaona kabisa ni kitu kizuri msanii kuinvest kwa ajili ya kitu cha baadaye, na unaambiwa hajaanza kujenga sijui mwaka jana mwaka juzi, ikawa tu puu, ina vyumba 25, miaka 30 mjengo toka umeanza kujengwa mpaka sasa hivi kwa Mheshimiwa Temba, na atakuwepo Wasafi Festival 2019 uwanja wa Majengo. Mimi naitwa Mo Town Sanya, man behind the camera anaitwa Chuma TZ. Balaa zito, tunazima moto, tunapandisha moshi. E bwana fresh, eti Jarua ananimind kwamba eti nimemtaja Chuma TZ afu sijamtaja. Bwana, shukrani sana kwa mchizi ambaye anatutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Dereva wetu Jaru, balaa zito, asije akanimind. Oya, laana hiyo.
Temba wada
Fish
Tajay, right?
Ajita doni tajiri hatari tena, anawasha kapilipili, anaitambia paka serikali, anapiga nao madilidili, mana mtaalamu wa da yeye anavyoiendesha haya, we mtaalamu wa da yeye, maskani yake Kilamba, mtaalamu wa da yeye, anayofanya watu twashanga, we mtaalamu wa da
che ha come on. Mtaalamu wada kila kati na hamu ya kufanya mambo haramu, anaivuruga Dar es Salaam, hana muda wa kupoteza, anawateketeza mabinti wanaopenda fedha. Totozi arudi, nguo arudi, mwanzo kumjua nilijua Mkongo, kumbe mbongo, kijana wa shimo la udongo. Mtanashati smart kalivuruga kabati, moka imesimama, suruali imesimama, shati lina upanga, inzi akitua kafa.
Du, hivi ni kweli?